Mwanafamilia wa Shamba Hub Tanzania, karibu katika makala zetu na vipindi mbalimbali vya kilimo na ufugaji. Leo tuko hapa maeneo ya Mbalizi katika bonde hili la Utengule, bonde maarufu kabisa kwa ajili ya kilimo au vilimo vya aina mbalimbali. Tuko hapa kwa ajili ya kuangazia kilimo cha cabbage au kabichi kwa lugha ya Kiswahili. Tuko hapa na ndugu yetu Willy Ebeneza, yeye ni mkulima ambaye amethubutu kulima cabbage kama unavyoziona hapa, zimestawi na zimenawiri kweli kweli kutoka hapa mpaka kule mwisho. Yeye atakuja kutueleza ni namna gani ameweza kulima kilimo hiki cha cabbage mpaka kufikia hivi sasa. Wewe kama mtazamaji, na kusihi endelea kuwa na sisi katika makala hii ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na kilimo hiki cha cabbage. Bwana Willy, niseme sisi tumekaribia na wewe pia karibu katika makala zetu za kilimo.
Naam, asante sana, nashukuru. Karibuni pia.
Asante sana.
Ndio.
Hebu tueleze kilimo hiki ambacho unakifanya hapa cha cabbage. Tueleze hii ni aina gani ya cabbage, lakini pia ni kwa nini wewe kama mkulima umeamua kulima cabbage?
Okay, nashukuru sana. Nipo hapa nikijihusisha na mazao mbalimbali, sio kabeji tu, huwa nalima na mazao mengine kama nyanya, lakini kwa sasa nimejaribu kulima hiki kilimo cha kabeji. Huwa ninalima kwa nyakati mbalimbali, lakini na sasa nimeamua nilime hii mbegu ambayo ni mbegu ya Maya F1 kutoka East West Seed.
Aha.
Mbegu hii nimependa kuilima kwa sababu ina sifa nyingi sana, lakini sifa chache nitakazozitaja ndizo ambazo nimeziona sana kwenye kabeji hii. Kwanza ni vumilivu sana kwenye magonjwa ya majani. Kuna kabeji nyingi ambazo tunazilima lakini unakuta zinanyauka au zinashambuliwa sana na ugonjwa wa mbabuko wa majani. Lakini hii hapa toka nimeanza toka awali sijaona hilo tatizo. Lakini pia sababu nyingine kwa nini nimeamua kuilima hii mbegu, nimeiona umbile la kabeji yetu ni kubwa sana. Yaani ni kubwa, hapa ilipofika haijatimiza hata siku 60, lakini kabeji ninaweza nikakata kama inavyoonekana hii hapa.
Naziona.
Ninaweza nikaikata na nikaenda kula. Kwa hiyo umbile lake ni kubwa sana kiasi kwamba hata nikipeleka sokoni naweza nikapata kipato kizuri zaidi. Lakini pia faida nyingine ambayo nimeiona ya kabeji yetu hii, inakomaa kwa muda mfupi. Kabeji zingine unakuta mpaka miezi 3 ndipo unakuwa tayari umeshavuna, lakini hii ndani ya siku 75 itakuwa tayari nimeshatoa na tayari kwenda sokoni.
Siku 75.
Siku 75 inakuwa tayari imeshakomaa, miezi miwili na nusu.
Kwa maana ya miezi miwili na nusu.
Yes, ndio.
Aha. Kwa yule mtu ambaye anahitaji kulima kilimo hiki cha kabeji au kabichi, tunamwambia afuate misingi hipi ambayo wewe hapa umeifuata mpaka tunaona kabeji hizi zimefikia katika hatua hii.
Ndio.
Ni taratibu zipi kuanzia uandaaji wa shamba mpaka kufikia kuvuna?
Asante sana ndugu. Hatua za uandaaji, tunaanza tu na hatua ya kwanza ambayo ni ya uandaaji wa shamba. Hakikisha kwamba unaliandaa shamba vizuri, unalikatua ili kusudi mmea wako hata ukiweka mbolea unakuwa na uwezo wa kunywa vizuri. Lakini pia kabeji tunasema kwamba ni zao ambalo linapenda sana maji. Maji ni ya kwanza kwa sababu asilimia kubwa tunaweza kusema 90% ya kabeji imebebwa na maji. Kwa hiyo maana yake inahitaji maji kwa ya kutosha, unaingiza maji kwa wakati.
Ya kutosha.
Lakini pia mbolea, matumizi ya mbolea. Mbolea tunasema ili zao pia ni zao ambalo linahitaji chakula cha kutosha. Kwa hiyo ni kuweka tu mbolea kwa wakati, mbolea ya kupandia, mbolea ya kukuzia na mbolea ya kunenepesha ambayo ndio inakuwa mbolea ya mwisho. Lakini pia kitu kingine ambacho kinawasumbua wakulima wengi ni udhibiti wa wadudu. Kama unavyoona majani hayajashambuliwa sana, yani kwa sehemu kubwa hajashambuliwa.
Hakuna mashambulizi ya wadudu.
Kwa sababu gani? Nilitumia viwatilifu vinavyotakiwa, kwa sababu viwatilifu vipo vingi, lakini sio vyote vinavyoua. Kuna viwatilifu vingine unakuta unapiga lakini wadudu hawafi.
Hapo katika kwa sababu tu masuala ya kibiashara tusivitaje, lakini tu matumizi ya viuatilifu vimetumika huko.
Ndio. Yes. Viwatilifu vilivyotumika maana yake ni vile ambavyo vinaua wale wadudu.
lengwa ambao wanashambulia zao la kabichi.
Aha. Kwa hiyo
Kwa maelezo vizuri wanaweza kawaona tu wale maagrodila wakawaelekeza ni dawa ipi au kiuatilifu kipi ambacho kinaweza kikafaa kuwaua wadudu hawa.
kwa ajili ya kuua wadudu katika wanaoshambulia majani.
Ndiyo.
Na uvunaji wake, matarajio yako unavyoona mpaka hivi sasa kabichi zilipofikia, una matarajio gani?
Kwa kweli hili zao nimelipenda kwa sababu kwanza unapovuna unapata hela hapo hapo, sio kama zao lingine unakuwa unapata kidogo kidogo, ili unavuna unakabidhiwa hela hapo hapo.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo ni kiasi kwamba nitakapokuwa nimevuna, maanake nitafanya malengo yangu zile nitapeleka kwenye malengo yangu yale ambayo nimejiwekea. Kwa hiyo nina matumaini hapa nitaweza kupata kipato kizuri ambacho kitanisaidia kwenye maisha yangu binafsi.
Je, ulifanya tafiti ya soko kabla ya kulima au unasubiria uvune ndio ukaangalie soko lipoje?
Hapana, nilitangulia kwanza kufanya utafiti wa soko. Niligundua kwamba wanaohitaji soko kwa soko letu ambalo tunawapelekea wanahitaji cabbage yenye saizi ya kati na kubwa. Kwa hiyo niliona kwamba kwa sababu hii ina umbile kubwa ndio itanifaa zaidi, kwa sababu nitapata kipato kilicho kizuri zaidi.
Aha.
Ndiyo.
Sawa. Huyu ni Bwana Willy Ebeneza. Yeye ni mkulima wa kilimo hiki cha kabichi kama unavyoona hapa tukiwa katika bonde hili la Utengule, na ametumia kabichi hii aina ya Maya F1 kutoka East West Seed ambayo ni kabichi bora kabisa, lakini pia ina ujazo mkubwa. Na sasa kuna chochote kile ambacho sikukuuliza ungependa kushare na mtazamaji hivi sasa?
Labda tu mimi ni washauri wakulima wenzangu kwamba wachague mbegu bora kutoka East West Seed. Ni mbegu bora zitawaletea manufaa makubwa katika maisha yao, itabadilisha maisha yao kiujumla. Ni kampuni ambayo imeonyesha ubora sana katika uzalishaji wa mbegu. Yaani ukipata mbegu kutoka East West Seed hautajutia.
Naam.
Asante.
Shukran sana.
Asante sana.
Shukran sana.
Nashukuru.
Huyo ni Willy, yeye ni mkulima wa kabichi. Kama unavyoziona hapa, eneo ni kubwa hili na kabichi zimenawili na zina ukubwa. Kabla hata ya muda ule haujafika, kabichi ziko za kutosha. Tukumbushe jina lako kwa yule ambaye akufahamu. Naam.
Jina langu naitwa Cosmas Charles, ni bwana shamba kampuni ya East West Seed. Mimi nasimamia mkoa wa Mbeya, Iringa pamoja na Songwe.
Aha. Bwana Cosmas yeye ni bwana shamba kama alivyojieleza hapo, na lengo kubwa yeye atueleze kitaalam hasa mbegu hii. Baada ya kupata maelezo kutoka kwa Bwana Willy ambaye ni mkulima, yeye kama mtaalam atueleze maelezo ya kitaalam kuhusiana na kilimo hiki au mbegu hii ya cabbage ya Maya F1.
Sawa, asante sana. Cha kwanza, ili uweze kupata kabichi ambayo iliyo bora, tunashauri cha kwanza mkulima achague mbegu iliyo bora. Ndio kitu cha kwanza kabisa kabla mkulima hajaanza kufanya chochote. Kwa hiyo sisi kama East West Seed tunasema kwamba mbegu bora kwa mapato mazuri, tukiwa tukimaanisha kwamba mkulima anapokuwa na mbegu iliyo bora, basi hata shambani atapata matokeo ambayo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kabisa. Na kitu kingine ni kwamba mkulima anaweza akachukua mbegu, ila pia anatakiwa apate mwongozo wa namna ya kulima kabichi kwa ubora zaidi. Na sisi kama East West Seed, mkulima anapokuwa anatumia mbegu yetu ya kabichi au ya aina yoyote ile ya mboga mboga, maanake sisi tunamfikia shambani bila malipo yoyote, ili kuhakikisha kwamba anapata matokeo ambayo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo ndio hicho cha kuzingatia. Lakini pia kuna matumizi ya mbolea. Sisi kama East West Seed, mabwana shamba wake, maanake tunahakikisha kwamba mkulima anapata ule mwongozo wa kutumia mbolea, kwamba hatua ya kwanza atumie mbolea aina gani, hatua ya pili atumie mbolea aina gani, lakini pia bila kusahau matumizi ya viwatilifu. Na huo mwongozo tunampa mkulima bila gharama yoyote.
Hapo tunazungumzia viuwadudu na viuwagugu.
Kwa kabichi hii ya Maya F1 inakuwa na wastani wa ujazo wa kilo 3 hadi kilo 5. Yaani hiyo ni wastani mkulima anapata kwa uhakika kabisa, kilo 3 hadi kilo 5.
Mpaka 5.
Na hii pia sisi kama East West Seed tumefanya utafiti kwa muda mrefu na kuja kubaini au kuleta mbegu jumuishi kwamba mkulima ambaye analima labda eneo fulani linahitaji soko linalohitaji labda kabichi kubwa, manake atalima Maya F1. Lakini pia kama soko la mkulima inahitaji kabichi ambayo ni ya wastani, atalima Maya F1. Kitu anachotakiwa kufanya mkulima ni kupanda kwa nafasi kulingana na uhitaji wa soko lake.
Spacing.
Kwa spacing manake. Kwa mfano akitaka apate kabichi ambayo ni kubwa, atapanda spacing ambayo ni kubwa. Kwa mfano atapanda sentimita 50 kwa 50 au 60 kwa 60, atapata kabichi ambayo ni kubwa. Lakini kwa wale ambao soko lao linahitaji kabichi za wastani, manake atapanda sentimita 35 hadi sentimita 40, atapata kabichi ambayo ni ya wastani.
Aha.
Kwa sasa sisi hii kabichi tumeileta kwamba ikakidhi masoko yote. Ndio.
Kwa hiyo hapo ni kwamba mtu akizingatia spacing zile, akiweka spacing kubwa kabichi ndo zinakuwa kubwa kwa sababu zinajiachia, na akiweka ya kawaida anapata ya wastani.
Zinakuwa kubwa zaidi. Ndio. Anapata ya wastani.
Aha. Basi mimi nikawa nahisi labda kutoka ukubwa wa cabbage ni kutokana na mbegu, kumbe ni vile spacing ambazo wanazifanya.
Ni vile space. Lakini pia ni kwamba kuna utofauti kidogo, sio kwamba labda kuna kabichi nyingine unaweza ukaipa spacing lakini ikabaki ni ndogo vile vile.
Hizo zingine mbegu zingine huko.
Hizo ni zingine sasa, hizi za kawaida. Lakini hii ya East West Seed tumeifanya utafiti kwa muda mrefu na kuja kubaini hizi sifa ambazo zitamkidhi mkulima. Kwa hiyo akiipa nafasi kubwa itatoka kabichi ambayo kubwa, lakini akiipa nafasi ya wastani kulingana na soko lake atapata kabichi ambayo ni ya kati.
Ya kutosha. Ya kati. Aha. Na umezungumza hapo watakao kuja kununua mbegu kwenu, mnawapa zile follow up, mnafanya zile follow up kuwafuatilia na vitu vingine wakiwa wanahitaji misaada kama hiyo. Na hii imekuwa ni kwa wote, kwa mbegu zote ambazo mnazitoa au kwa cabbage peke yake?
Sisi kama East West Seed ni desturi yetu sisi. Yaani mkulima anapotumia mbegu yetu ya East West Seed, haijalishi ni aina gani. Inaweza ikawa labda mboga za majani kama Chinese, sukuma wiki, inaweza ikawa ni nyanya, inaweza ikawa papai, inaweza ikawa ni tikiti. Manake tunafanya follow up kwa wakulima wote. Yaani wote tunawafikia, na haijalishi kwamba amelima plot ya ukubwa gani, manake tunawafikia kokote pale na bila malipo yoyote kabisa. Kwa hiyo hatuchagui kwamba labda mkulima huyu amelima zao fulani ndio tumtembelee, hapana. Sisi tunatembelea wakulima wote na umbali wowote waliko tunawafikia bila malipo yoyote.
Kuna lolote lile ambalo sikukuuliza ungependa ku share na mtazamaji?
Kingine ambacho napenda kuwapa wakulima ni kwamba wakitumia hii mbegu ya Maya F1, cha kwanza inakuwa haipasuki mapema ikishakomaa. Kabichi yetu inakomaa siku 75 hadi 85. Kwa hiyo ikishakomaa inaweza ikakaa zaidi ya mwezi ikiwa shambani haijavunwa na ikawa na ubora wake ule ule kabisa bila kupasuka. Kuna kabichi hizi za kawaida unakuta labda ikitokea mabadiliko ya hali ya hewa unakuta zinapasuka, lakini hii haipasuki ikishakomaa. Ni kwa nini haipasuki? Ni kwa sababu kwamba hii kabichi yetu ya Maya ukikata katikati, manake haina nafasi, nyama zake manake zimeshikana, haina nafasi. Ndiyo sifa kuu inayoifanya isipasuke mapema. Kwa hiyo sasa na wale wakulima ambao wanalima kwenye maeneo ya hali joto tofauti tofauti, inawafaa sana hii kabichi yetu ya Maya F1. Unaweza ukaenda labda kwenye maeneo ya joto kama labda Mbarali, Chunya, hata Songwe. Manake kabichi hii inalimwa na haina changamoto yoyote.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nipenda niwashirikishe wakulima wasiogope au wasiwe na hofu kutumia hii kabichi ya Maya F1 kwenye maeneo yao ya hali ya hewa ya joto. Kwa hiyo wanalima kabisa bila shida yoyote na tunawafikia.
Aha. Kwa yule ambaye anahitaji aidha mbegu ya cabbage au mbegu ya mazao mengine ambayo inatoka kwenu, anaweza kuipata kwa njia ipi?
Mbegu zetu sisi kwa sasa zinapatikana maduka yote ya pembejeo. Kwa Mbeya maduka yote ya pembejeo anapata. Kikubwa tu aende moja kwa moja atamke jina la mbegu, au aseme tu kwamba anahitaji cabbage kutoka kampuni ya East West Seed, kama amesahau neno Maya, najua hata sahau. Kwa hiyo maduka yote, ukienda Mbalizi, ukienda Mwanjelwa pale, ukienda Uyole, ukienda Nane Nane, maanake mbegu zetu zote zinapatikana. Lakini sio Mbeya tu, hata mikoa mingine Tanzania nzima, maanake mbegu zetu zinapatikana.
Na kwa namba ya simu?
Kwa namba yangu ya simu ni 06 78 69 00 21. Mkulima anapopiga hii namba anapatikana muda wote.
Naam, huyu ni Bwana Cosmas, yeye ni bwana shamba kutoka East West Seed. Hawa ni wazalishaji wa mbegu bora katika mazao mbalimbali, lakini leo hapa tulikuwa tukiangazia kilimo au zao hili la cabbage au kabichi kwa lugha yetu ya Kiswahili tumezoea hivyo. Mimi ni Sauti Biego, tulikuwa hapa Mbalizi kwa ajili ya kuangazia kilimo hiki cha cabbage, ambapo tumemsikia hapa Bwana Willy akitoa maelezo mawili matatu kuhusiana na mbegu hii. Kabichi zimenawili kweli kweli. Kwa hiyo ni wewe mkulima, lakini pia wewe ambaye unaitazama hivi sasa makala hii kuweza kuhakikisha kwamba unatumia mbegu hii ya Maya F1. Sisi hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.